إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض. الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. صدق الله العظيم. الفاتحة. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, fa ya humata alislami wa hurasa alaqida, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Enyi ndugu zanguni katika imani, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na wingi wa neema ambazo ameneemesha kwake, kutoka kwake ameneemesha kwetu, na wingi wa neema hizo hatuwezi kuzidhibiti, kama anavyosema yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama nyinyi waja wangu mtataka muziidadi neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ananeemesha kwenu, Hamtoweza kujua kiwango gani, gharama gani katumia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye neema zake juu yenu. Lakini shukrani, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, si tu kusema alhamdulillah, bali ni kuyaendea yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kayaamrisha na kujiepusha na yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kakataza. Jambo la pili, tunamtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na jambo la tatu, natoa wasia huu kwangu na kwenu juu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tumwogope yeye katika hali zote. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, enyi ambao mumemwamini Allah, muogopeni Allah vile ambavyo inastahiki Allah huyo kuogopwa, na wala msije mkafika mnaondoka katika dunia hii mnakufa kwenye mila nyingine, bali mwe mnakufa mkiwa ni Waislamu. Na akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi ambao mumeamini, mumemwamini Allah, muogopeni Allah. Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, na iangalie kila nafsi ya mmoja wenu imetanguliza nini kwa ajili ya maisha ya kesho, kesho kwa maana akhera. Ndugu zanguni katika imani, ukumbusho wa siku yetu ya leo utaanzia kwenye Suratu Namli, tutaanzia nambari 15. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilman, walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilman, na kwa hakika tumempa Daudi na Sulaimani ilmu. Waqala, na wakasema, alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Sifa zote njema anastahiki kusifiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ametufanya sisi kuwa ni bora juu ya wengi kati ya waja wake waumini. Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa nabii wake Daudi na Sulaimana ilmu, kujua maarifa ya dini, kujua mambo yanayohusiana na dini, kujua mambo yanayohusiana na dunia na mengi katika maalumati dunia amepewa Daudi na Suleimani. Hawa ni manabii wa Allah, lakini Allah hakutosheka kuwapa unabii tu, bali akawapa na maarifa ya kuijua dini, bali pia vile vile akawapa na maarifa ya kuijua dunia. Hakuwanyima mambo yote hayo mawili. Kwa upande wa dini, watajua jinsi gani ya kuwaelekeza waja wa Allah mambo yahusiao na dini yao, yahusiao na ibada yao. Lakini kwa upande wa mambo ya dunia akawaelekeza jinsi ya kuishi. Wao ni binadamu, wanahitaji kuishi katika dunia hii. Dunia hii lazima itawaliwe na watu ambao ni wasomi. Akawapa masala yanayohusiana na dunia. Hawa ni manabii wa Allah. Kwa kutokana na umuhimu huo, hapa tutapata mafunzo ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala Ameipa kipaumbele ilmu. Ilmu ya kwanza mtu anayotakiwa kuisoma ni kumjua Mola wake, lakini pia vile vile anatakiwa kusoma aijue dunia yake. Vipi atakabiliana na maisha ya dunia? Hawezi kuyakabili maisha ya dunia mpaka awe ni mwenye ilmu. Uislamu ukahimiza watu wasome waijue dini yao na waijue dunia yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, talibul ilm, kutafuta ilmu, faridhatun, ni jambo la lazima, ala kulli muslimin, juu ya kila muislamu wa kiume, wa muslimatin, na muislamu wa kike. Ni lazima asome, aijue dini yake na aijue dunia yake. Aijue dunia yake, akijua dunia yake atajua jinsi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na ataijua akhira yake ambako anategemea kwenda. Lakini akisoma akiyajua mambo yanayohusiana na dunia, ataweza kujikimu kwenye masala ya maisha. Ni lazima tujihimize sisi pamoja na watoto wetu kuitafuta ilmu, ilmu ya dini na ilmu ya dunia, kwa sababu wanakabiliana na maisha kama vile ambavyo tunakabiliana sisi na maisha. Wao watakuja kukabiliana na maisha magumu zaidi na ambayo yanahitajia elimu zaidi kulikoni vile ambavyo maisha ya kwetu sisi yanahitaji elimu, basi ya kwa wao yatakuwa ni mara mbili zaidi. Ni lazima tuwe mstari wa mbele katika kuwafundisha watoto wetu waijue dini yao na waijue dunia yao. Allah anasema, walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma, kwa hakika tumempa Daudi na Sulaimana ilma. Akawapa ilmu zote mbili, akawapa ilmu ya dini na akawapa ilmu ya dunia. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kulihimiza suala la kutafuta ilmu, akasema ibtaghu ilma walau bisini, itafuteni ilmu hata kama ilmu hiyo inapatikana China, basi fanyeni safari muende China mukaichukue hiyo ilmu muje nayo hapa katika nchi yenu iweze kuwasaidia wengine. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa anaijua China ikoje, lakini kawaambia wafuasi wake, katwambia umma wake, tuende kule tukaichukue ilmu. Na haya watu wanayafanyia kazi sasa hivi, wanatoka watu mbalimbali wanaenda kule wanasoma na wanakuja huku. Unasikia unaona madaktari bingwa hapo wanatoka. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kwamba kule ikitafika zama ilmu itakuwa inapatikana, tena ilmu ambayo itakuja kunufaisha katika jamii. Sasa tutawezaje kufika kule bila ya kuanza huku chini, ili tukapanda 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 na baadaye tukapata nafasi za kwenda kule kuichukua elimu ambayo itakuja kusaidia katika nchi yetu. Walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma, na kwa hakika tumempa Daudi na Sulaimana ilmu. Wakala, na wakasema wawili hawa Daudi na Sulaiman, alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Sifa zote njema anastahiki kusifiwa Allah ambaye ametufanya sisi kuwa ni bora juu ya wengi kati ya waja wake waumini. Wawaritha Sulaimanu Daud, Sulaimani akamrithi Daudi. Sulaimani akarithi ilmu ya Daudi. Sulaimani akarithi utume, unabii wa baba yake Daudi, akawa na yeye ni nabii na akawa ana maarifa, anahukumu masala yanayohusiana na Uislamu. Daudi alayhi salatu wassalam alikuwa ana watoto 19, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kamchagua mmoja tu ambaye ni Sulaiman kumrithisha ule unabii. Kama ingalikuwa ni mali wangalirisi wote 19, lakini kwa vile sio mali akamteua mmoja ambaye ni Daudi kuja kuchukua Nafasi ya baba yake baada ya kufariki baba yake. Kaja kuchukua nafasi ya baba yake. Daudi alayhi salatu wassalamu, ndugu Waislamu, alikuwa ana maarifa makubwa sana, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, wa'allamnahu san'ata labusi wa'allamnahu san'ata labusi lakum litahsinakum min ba'sikum fahal antum shakirun. Tukamfundisha Daudi alayhi salatu wassalam kutengeneza zana za vita, lakini vile vile kutengeneza nguo ambayo akiivaa mwanadamu au akiivaa mwanajeshi nguo hiyo ataweza